Bwana, ahlan wa sahlan mtazamaji wa SFTV. Hii ni Spana Gang Collaboration Official Kojani Fenesti ama Mkojani OG. Niko hapa nimekutana naye mwanangu sana, mzee wa fact, mzee wa Spana, Dulla Heavyweight, kusikiliza mawili matatu kuhusiana na adabu ya Kariakoo, lakini pia kuna mambo fulani fulani hivi ambayo yamepata kujitokeza ndani ya siku hizi. Ni nini hayo? Twenzao tukaongea na Heavyweight kupata mawili matatu. Bana Heavyweight, mambo ni aje?
Kwema, mambo anasemaje?
Shwari, uko poa?
Niko fresh hiyo.
Mambo yanakwenda
Alhamdulillah, mambo yanaenda.
bana. Napita pita mitandaoni huko wanasema kwamba dabi imepoa, lakini ni kama mji umechangamka hivi tangu jana. Wewe unaonaje kwanza kuhusiana na hiko wanachosema watu?
Of course dabi mtandaoni kiasi fulani kama pamepoza poza kiasi fulani. Hata mimi nimeliona hilo, nikiri ni kweli. Na pengine labda ni kwa sababu mwenyeji ni Yanga, na mara nyingi Yanga akiwa mwenyeji huwa inakuwa hivyo. Yaani mara nyingi sana mwenyeji akiwa Yanga huwa inakuwa panapoa, kwa sababu nafikiri pia inaafektiwa na wao kujikita zaidi na maandalizi ya ndani zaidi. Kwa hiyo siwalaumu.
Kwa hiyo hapo tunaweza kusema kwamba Simba na idara ya habari na mawasiliano Wekundu Msimbazi Simba chini ya Ahmed Ally imewapiga gepu da Young Africans kwenye swala hilo la kuipromote dabi.
Of course, yeah, kweli inapokuja swala la dabi Simba anafanya kazi nzuri sana. Ahmed Ally anafanya kazi nzuri sana. Yaani dabi inakuwa inachangamka. Yaani hata ukipita kwa watoto wadogo wadogo mitaani unaona kabisa wanajua nini kinaenda kutokea, lakini ikiwa kwa Yanga ni tofauti. Panakuwa pamepooza. Yaani muda mwingine mpaka mtu akukumbushe, unajua tarehe 8 ndio Simba na Yanga. Ah, okay. Yaani mpaka mtu akukumbushe kwamba tarehe 8 kuna hichi bwana. Unajua zile. Tofauti na kwa Simba. Yaani Simba wanakuwa wana zile hamasa, unaona wametembelea tawi fulani, wameenda sehemu fulani, yaani mtandaoni kila ukiingia unakutana na shamra shamra za dabi, huyu ameenda huku, huyu amefanya hivi, au wamekutana hapa redioni, wapi, mashabiki wamealikwa. Lakini sasa hivi tunaona yani tofauti, yani unaona hapa kabisa pamepoa, pamedorora, discussions zinazoendelea ni zingine, mara sijui ALLY Kamwe amefungiwa, mara ndugu yangu Mazanzana, yani kuna vitu vitu fulani kama hivyo ya.
Kwa hiyo kwenye hizi show tunaweza kusema kwamba Ahmed hana mpinzani.
Of course mimi ni shabiki yake, namkubali, hana mpinzani. Kabisa.
Lakini hapo umemtaja swaiba wake.
Nani?
Sasa msemaje?
ALLY Kamwe. ALLY Kamwe. Of course kwa taarifa zilizokuwepo kwamba amefungiwa. Nimesikia hizo taarifa.
Sikia.
Yeah.
Wewe umezipokeaje?
Nimezipokea. Unajua bahati nzuri au mbaya tulishawahi kuzungumza, nakumbuka. Tulishawahi kuzungumza hapa.
Ndio.
Tulikutana hapa mlipokuja kunitembelea, ukaniuliza kuhusiana na maandiko ya ALLY Kamwe, nikamshauri, nikamwambia hayo maandiko anaoandika yatakuja kumfikisha pabaya.
Ya.
Nilisema nikamtolea mpaka reference za Ulaya na nini kwa ajili ya kumsanua kiakili kwamba huyu anatakiwa awe mkomavu pale anapoona mambo hayamuendei.
Ndio.
Kuna maandiko hutakiwi kuyasema kama kiongozi kwa ajili ya kulinda ile image ya ligi, kulinda brand ya ligi.
Ndio.
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema. Sasa nitumie nafasi hii kuwaambia ma influencers kwenye mitandao ya kijamii, waandishi wa habari, wachambuzi wenzangu, kwamba unapoona mtu anaenda kwenye wrong direction, jikite zaidi kwanza kumnyoosha kuliko kusubiri akosee, alafu akishapewa anachostahili uje uanze kumuombea msamaha, useme hakustahili, alitakiwa hivi, alitakiwa hivi, kwa nini miaka miwili, kwa nini? Kipindi anaenda wrong, ulipaswa umwambie. Umeelewa? Yaani ulipaswa sio baadaye imetokea jambo sasa kuna kanuni gani sijui na nini. Mwanzo wakati anakosea unamwangalia tu. Anaongea kitu fulani kwa sababu labda wewe timu hiyo unaipenda, kwa hiyo kile kitu kinakufurahisha, unafurahi, unacheka. Kwenye redio unamsifia, anajua kukera. Sio kwa anasema anajua kukera huyu, sijui na nini. Hawakuwa wanamtengeneza.
Anajiita mahakama ya masimango.
Umeelewa? Afungiwe asifungiwe. Umeelewa? Solution, kama mtu unampenda muelekeze. Umeelewa? Wewe niliwahi kukwambia hujui kuimba. Nilikusaidia sababu nilikuwa naona unapoteza muda wako.
Mbona kama unaongea kweli?
Kuimba hujui, unalazimisha kuimba. Nikamwambia bwana, ndugu yangu Makame, usiimbe. Nilikuwa nakusaidia kwa sababu wewe ni ndugu yangu na kunyoosha na kupenda.
Ndio.
Sasa kwa ALLY Kamwe the same, kwamba nilimwambia kwamba bana, hichi kitu unachokifanya, maneno unayotoa, andiko unayoandika sio maneno mazuri, yatakupeleka pabaya.
Kwa hiyo hii spana ambayo amepigwa miaka 2 anastahili.
Na leo hii ni nini kimetokea? Si kimetokea. Unajua dini inasema hivi, sisi Waislamu kuna aya kwenye Qur'ani inasema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, na sisi hatukuwa wenye kuadhibu Mpaka tulipotuma wajumbe waje kuwakumbusha.
Naba. Ndio.
Unakumbushwa mara kwanza uelewi, mara pili uelewi. Kwani Ally Kamwe alizungumza ya maandiko, aliandika ya machapisho mara ngapi? Amezungumza maneno ambayo anachafua image na taswira ya ligi mara ngapi? Kwa nini ilipokuja adhabu ndo watu waanze kuona hilo? Kwa nini wasingemtahadharisha before kwamba bana hichi kitu anacho, yani discussion ambayo inaendelea sasa hivi ilitakiwa iwe before, kabla hii hatua haijafika. Yani kwamba discussion ingeanza mapema kwamba bwana huyu ndugu yangu anachokifanya 1 2 3 ya nini? Nini? Mbona Ahmed akifanya kitu huwa wanakimbilia sana kumshauri, kumkosoa. Kwa mfano ile nafikiri ile statement yake ambayo watu waliinukua, alisema maadui wa Simba, sinaelewa ni tena, hakusema Yanga, alisema nyuma mwiko pamoja na Singida, si ndio?
Wa Simba.
Kwenye redio nimeona wamemshauri sana, oh, tunakukumbusha Yanga ametoka ubavuni mwa Simba, umeelewa? Yaani Simba ametoka ubavuni mwa Yanga, sio hivi na hivi, kwa hiyo tunakwambia tu hawa sio maadui. Safi sana, umepatia. Lakini kipindi Ally Kamwe anaenda wrong, ulitakiwa pia umkosoe ili umsaidie asikutane na hivi vifungu vya adhabu, sio kuja kutia huruma, umeelewa? Na kuna msemaji wa zamani naye alikuja akasema kwamba katika kipindi kisichozidi miaka 5 maafisa habari wengi wa Yanga wamefungiwa, wakina Bumbuli, wakina Manara, wakina Nugazi, wakina nani.
Mugezi.
Kama wanastahili kufungiwa wafungiwe. Hakuna limit ya kusema kwamba kwa sababu huyu wawili wa Yanga walishai kufungiwa basi hawa hawastahili kufungiwa. Hamna kifungu kinachosema hivyo. Kama anastahili kufungiwa anafungiwa vizuri, sio, unanielewa?
Ndio.
Wanatakiwa wafate miongozo inayowaongoza, sawa eh?
Ndio.
Miongozo inayowaongoza inataka nini? Usiongee ongee, usiongee vitu ambavyo vinachafua image ya ligi, usiongee kitu ambacho kinaweza kuleta mwitikio tofauti kwenye jamii, kwa sababu wewe unakuwa sio tu msemaji, wewe ni kiongozi mmojawapo unaounda safu ya uongozi ya klabu yako. Kwa hiyo ina maana kwa nini iwe? Alafu mimi jambo la pili, mimi nashangaa ile habari, tetesi zile zinahusisha wasemaji wawili, Ally Kamwe pamoja na Hamisi Mazanzala wa Kagera Sugar. Sasa kwa nini tujikite kumwombea msamaha tu Ally Kamwe kama Azif yeye ndo anasaidia mpira wetu peke yake? Kwani huyu shekh wangu Hamisi Mazanzala yeye hana haki?
Ana haki.
Kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi nimeumia zaidi sana, nimeumia sana kwa sababu jamaa mtulivu, sijawahi kuona anaropoka ropoka, yani kosa la kwanza, imagine kosa la kwanza, lakini hajapewa hata nafasi.
Kosa lake la kwanza.
Hakuna mtu anayempambania kwenye mtandao wa kijamii, hakuna mtu sijasikia mtu anamwongelea Mazanzala kufungiwa kwake. Mimi namuombea msamaha huyu shehe wangu, najua ameteleza, sijui exactly andiko gani limemhukumu, lakini hilo hilo andiko lilomhukumu alochapisha kwenye mitandao yake ya kijamii, na alikuwa ndo mara yake ya kwanza. Why not asisamehewe? Mimi nataka asamehewe huyu, mimi imeniuma zaidi, na naamini huyu
Lakini si ile nadharia unasema kwamba asilimia kubwa ya Tanzania aidha ni nyekundu na nyeupe ama njano na kijani. Hii haiwezi kuwa sababu ya hiki ambacho inawezekana haki za wengine zikawa zisizungumzwe ama wengine wasijadiliwe kwenye masala kama haya ambayo yanausogeza mpira wetu mbele ama yanaurudisha nyuma mpira wetu.
Unajua yule anaingiza kipato kupitia kazi yake ya usemaji, ameajiriwa na Kagera Sugar, manake anategemea mshahara pale. Unavomfungia miaka 2 asijihusishe na soka, sio kujihusisha na usemaji, na soka, manake wewe umemfungia ile milango yake ya riziki kwa muda wa miaka 2 katika hiyo sehemu. Sasa hapo tunauweka mbali Uyanga na Usimba, tunasimama kwenye haki.
Hata kwa msemaji huyu upande wa pili wanasema hivyo hivyo, ni kijana mdogo na ana ndoa, yani ni kioo kwa vijana wengi.
Umeelewa? Yaani hujanielewa Makame. Kwa nini mmoja? Yaani wamefungiwa wawili. Kwa nini mmoja? Yaani kwa nini mmoja? Yaani kwa nini Ally Kamwe wakati wamefungiwa wawili? Wamefungiwa Mazanzala, wamefungiwa na Ally Kamwe. Kwa nini media zote zijikite kwamba Ally Kamwe sijui nani? Kwa sababu nimesema hizo media pia zilikosea, zilitakiwa zimshauri. Kwani walikuwa hawajui kwamba ukichafua image ya ligi kuu kwa maandiko kwenye mtandao wako wa kijamii unafanya kosa? Walikuwa hawajui? So wanajua media kwamba hichi kitu wanachofanya sio. Wangemshauri kama ambavyo wamemshauri Ahmed kipindi anatoa maandiko ya uadui kati ya Simba na Yanga na Singida, wakamshauri kwenye redio wakasema sijui nini Simba imetoka kwenye ubavu wa Yanga. Ilitakiwa the same wamshauri. Nimerudia maneno yale yale kwa sababu nataka nikupe picha. Sasa kipindi hawajamshauri, sasa hivi wanamwombea msamaha. Umeelewa? Walitakiwa watumie nguvu kubwa pia kumwombea Mazanzala, kwa sababu Mazanzala hawakumshauri, hawakumzungumzia, hakuwahi kuandika chapisho lote baya. Imekuwa mara yake ya kwanza amekutana na Kifungu, wangemwombea msamaha Sheikh wangu yule. Mimi imeniuma. Natamani hata kulia kuhusiana na kufungiwa kwa huyu Mazanzala. Yaani natamani hata kulia. Kwa sababu imagine hata ALLY Kamwe akifungiwa, engagement yake kubwa, mshahara aliokuwa anapokea Yanga mkubwa, amefanya vitu vikubwa, manake riski yake itaendelea kuflow. Utafananisha na mshahara ambao anakula Mazanzala pale Kagera? Sio sawa, si ndio? Kwa hiyo nguvu inayotumika kumtetea ALLY Kamwe itumike pia kumtetea Mazanzala, kwa sababu wote wamefungiwa. Yaani usi balance kwamba eti huyu apewe huyu apewe huyu, no. Wote wanatakiwa, kama tumeamua kuwatetea wote tuwatetee.
Na wote wamefungiwa, mmoja alikuwa anatetea timu yake, mwingine anaishutumu
Umeelewa? Umeona tofauti hapo? Mmoja anaishtumu timu nyingine, anachafua image ya ligi, mwingine anaongelea kwa maslahi ya timu yake yeye.
ya timu yake.
Sio? Lakini nguvu kubwa inatumika kwa huyu ambaye alikuwa anashtumu timu zingine. Sio, umeelewa? Sasa na mimi unajua muda mwingine nakosa nguvu. Kwa mfano ile issue ya Singida kupanga kikosi B, ile ni issue serious. Yaani kwa mtu anayejua mpira ile ni issue ambayo haikutakiwa kuishia juu juu. Umeelewa? Mbona imeishia juu juu, hakuna kilichoendelea? Kumetokea rundo la waandishi wanaongea kauli, yaani huyu na huyu na huyu na wote wanaongea kauli moja. Yaani mbona Simba alifungwa 5, Simba tawi la Yanga, sijui mbona hichi, mbona sijui Tabora United alipanga kikosi B, sijui nini. Yaani kauli wote, na maana kama walikuwa wamepewa script wasome. Si unanielewa point yangu?
Nimekuelewa.
Yaani kuna watu mada yao wanaotoa kutetea hoja ya Singida utacheka.
Ndio.
Wote wanaongea kauli moja, wote yani watu zaidi ya watano wanahoja hii kwamba kwa nini mbona Simba ilifungwa 5 na ilipanga kikosi chake full.
Moja. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba Yanga ni bora, kwa hiyo mbona Simba imefungwa 5? Haya, mwingine anakuja anakwambia kwa hiyo Simba kwa sababu ilifungwa 5 na imefungwa mara nyingi hichi kipindi cha miaka karibuni na wamefungwa mara nyingi kwa muda wote, kwa hiyo Simba ni tawi la Yanga. Hoja yao hiyo ya pili. Utakuja mwingine anakwambia oh, mbona Tabora United alipa. Kwanza anashangaa hiyo hoja ya Tabora tena kujaje? Eti walikuwa wanataka wale wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo waingie kwenye kikosi. Wewe umejuaje kama wataperform? Wakati Tabora ndio kucheza na Simba litakuwa wacheze na kikosi chake ambacho kimecheza kwa muda mrefu. Wewe unalazimisha lazima wacheze na wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo. Kwa hiyo Tabora naye ndugu. Yaani kuna hoja ambazo ukisikia ndugu yangu unajiuliza kama we ni mtu wa soka. Unaona kabisa hizi ni script. Yaani kuna walikalishwa chini wakaambia bwana hili jambo kubwa, kwa cha kufanya nyie ongeeni hivi kwenye mitandao ya kijamii, ongeeni hivi, semeni kwamba Simba tawi la Yanga, semeni hivi, semeni hivi. Kwa sababu wabongo wengi tunakuwa brainwashed. Yaani tukisikia kitu tunakibeba kama kilivyo, afu wote tunafuata eneo moja. Kwa hiyo wabongo watahamisha ile mada ile itageuka kwa hawa wengine sasa kwamba wataanza kuuliza wewe nini nini, wataanza kubishana bishana na ile mada. Mada inakuwa imeisha over. Lakini kuna watu ambao wako smart kwenye brain, wanajua hichi ni kamchezo. Why huyu aongee hichi, huyu aongee hichi, aongee hichi, aongee hichi, aongee hichi, kama script, kama bongo movie. Kwa hiyo natumia nafasi hii kusema, umeelewa? Hii ya ALLY Kamwe kwa sababu hawakumuonya mpaka rungu linamkuta, limkute lisimkute, lakini atakutana pia na onyo hata kama akiachiwa, sababu tayari kumeonekana kama kuna vitu vinapindishwa pindishwa ili mradi hukumu isipitishwe. Well and good.
Hukumu imepita.
Umeelewa? Kama imepita sawa, tusubiri kutangazwa. Na kama ikitangazwa, mimi nitasema kwamba walitakiwa wamuonye. Siku zote wanakwambia tahadhari ni bora kuliko dozi, kinga ni muhimu kuliko tiba. Kwa hiyo walitakiwa wampe kinga kwamba usifanye hichi, usifanye hichi, wangemsaidia kuliko kusubiri limkute. Alafu kama wanavyomshauri Ahmed akiboronga, basi wao wanamshauri ALLY Kamwe ili yasimkute makubwa. Mimi hicho ndo nilichomaliza nacho.